Movie yetu leo inaitwa Half in Half. Mimi naitwa Lucy K. Hii hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Usisahau kusubscribe channel yangu ya pili ya CK Stories kama huja subscribe bado. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hii familia hapa ya huyu jamaa yetu anaitwa Evans na mke wake anaitwa May. Wapo kwa takriban miaka 10 kwenye ndoa hii hapa. Sasa wana mtoto pia ambaye anaitwa Vicky, na kama unavyoona Vicky hapa alikuwa anaandaa chakula na mamake. Mamake anasema, "Umeshakuwa sasa binti yangu, mpaka unasaidia kuandaa chakula." Basi mshikaji wetu huku Evans anatokea anasema, "Ah, bahati gani ninayo jamani, angalia malikia wangu hawa hapa." Akamwaga maji bahati mbaya. Akaambia, "Umeona umwaga maji?" Akasema, "Ah, sintasafisha tu hapo, kwani kuna shida gani? Ngoja kwanza tumalize kula." Akamsogelea mke wake akaanza kumchumchumu hapa, "Malikia wangu unaniambia nini?" Basi mtoto akawa anaambia kwamba nyie nendeni chumbani kama mnataka kuanza kubusiana hapo. Mama akasema, "Unasemaje wewe?" Baba akasema, ongea, simama hapo hapo niambie tena ulichokiongea. Akawa anamtania binti yake. Sasa Vicky akaanza kukimbia kwa sababu anamkimbia baba yake hapo baada ya baba yake kuanza kumfuata. Bahati mbaya bwana akaenda kuteleza kwenye yale maji ambayo Evans aliyamwaga na akaanguka vibaya. Ameangukia hapo shingo akajibamiza sehemu. Evans, mwanangu, mwanangu. Wote wakawa wamechanganyikiwa na moja kwa moja wakawa wamemwaisha huyu mtoto hospitali kwa sababu alikuwa amezimia hapo hapo ghafla. Basi hospitali huku wamechanganyikiwa wote. Evans anasema, "Mama yangu, sijui kitu gani kinaendelea. Ni makosa yangu, ningefuta yale maji. Kwa nini nimkimbiza? Yaani nimefanya makosa." May anasema hapana, ni bahati mbaya tu. Hichi kimetokea, sio kwamba wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo tulia tusikie daktari anasema kitu gani. Jamaa alikuwa na wenge, daktari amekuja anaitwa Dr. Ben. Akaambiwa vipi? Kitu gani kinaendelea? Akasema msijali, yuko stable lakini amepoteza damu nyingi sana. Sasa inabidi aweze kupewa damu. Yaani ikiwezekana ni haraka sana hii kitu inahitajika. Evans akasema kwanza basi haina shida. Daktari akasema kwamba inahitajika sample ambayo inaendana na damu yake. Sasa sijajua kati yenu nani atakuwa na sample ambayo inaendana na damu yake. Mamake akasema mimi nitafanya. Daktari akasema sio rahisi kama hivyo, lazima tuchukue vipimo kwanza tujue kwamba wewe unaendana na damu ya mwanao ama inakuwa vipi. Evans akasema usijali, hilo group mimi ndo group langu, kwa hiyo haina shida. Akasema kumbe group lako ni hilo hapo. Basi ngoja basi tukatoe hiyo damu tuweze kumfanyia ama kumpatia huduma. Akasema haina shida, tuanze sasa hivi basi. Daktari akasema poa, twenzetu. Basi wakawa wamepata damu kwa sababu May alikuwa hajui damu yake ni group gani. Kwa hiyo Evans ilikuwa na match moja kwa moja na binti yake. Basi wanasubiri majibu hapa, anatokea daktari mwingine huyu ambaye ni nurse kwenye hii hospitali hapa, anaitwa Henry, ni rafiki wa Evans. Anasema kwamba vipi, inaendelea nini, kunaendelea nini hapa? Akasema daktari amechukua sample ya damu yangu, amechukua, anasema anataka kumuongezea binti yangu, kwa hiyo anaenda kufanya vipimo kuangalia kama ina match ama vipi. Ndio tunasubiri hapa. Basi sawa, akasema usijali, sio na hofu, kama kila kitu kitakuwa sawa, atakuwa poa tu. Ingekuwa ni tatizo kubwa ingejulikana mapema. Basi daktari anafika hapo, anasema kwamba samahani sana Mr. Evans, vipimo vinaonyesha kwamba damu yako haiendani na damu ya Vicky, yani yule binti. He? Wakawa wameshangaa wote. Inawezekanaje kati yeye ndo baba yake? Akasema inawezekanaje daktari? Mimi ndo baba yake wa kumzaa, sasa haiendani damu yangu na yake kivipi sasa? Sielewi. Daktari akasema sometimes inatokea, sio kwamba DNA, I mean, sio kama damu zina match na wazazi muda mwingine, hapana. Kwa hiyo inahitajika mtu ambaye ana match na damu yake. Akasema kwani je, kwenye hiyo hospitali hamna bank ambazo zinatunza damu kwa ajili ya wagonjwa wenu? Akasema inabidi nikaangalie sample ya damu yake nione kama inapatikana, afu tutajua baadaye. Basi Evans akawa amejua kwamba damu yake na ya binti yake wa kumzaa haiziendani. Sasa hii inaleta mashaka kwamba huyu binti ni wa kwake kweli. Basi May huko alikuwa amechanganyikiwa balaa. Baadaye tunakuja kumuona Henry ametokea kwenye kile chumba cha Vicky alicholazwa. Daktari anasema vipi, mbona una wenge? Umetoka huku kufanya nini kwa sababu hujasainiwa kufanya kazi huku? Akasema nimetoka kumwangalia huyu binti, unajua ni mtoto wa rafiki yangu, kwa hiyo nimetoka kumwangalia anaendeleaje. Akasema basi haina shida. Umeona? Akawa amemficha daktari kitu ambacho alienda kukifanya kwenye room ambayo alilazwa Vicky. Basi Evans akawa amekaa na mwanae kwa anamsomea story baada ya Vicky kupata damu kutokea kwenye benki ya hospitali pale, na akawa amepata auheni kidogo. So jamaa yetu anambembeleza mwanae hapa, anamsomea story ili aweze kulala. Akamwambia basi ngoja nikamwangalia na mama yako, au unasemaje? Vicky akasema hapana, huyo mwache nibembeleze mimi mpaka nilale. Jamaa akasema sawa, naenda afu narejea. Umeona? Basi mapenzi akawa yanaendelea kama hivi. Sasa leo Henry amemuita Evans na ana bahasha hapa ambayo ina kitu ndani. Evans anasema hii ni nini wewe? Akasema fungua uangalie. Kumbe jamaa alivyoenda kwenye chumba cha Vicky siku ile alicholazwa, alienda kuchukua sample ya damu ya yule mtoto, akafanya DNA kwa sababu alivyosikia kwamba damu ya baba na ya mtoto ndani, alikuwa na mashaka kidogo. Evans anasema hii ni nini sasa? Akasema angalia, hiyo ni DNA au match na yule mtoto. Yule mtoto anaonekana sio wa kwako. Evans akasema huyu ni mjinga.
Hivi umekosa vitu vya kufanya? Kwanza umepataje hivi vitu vyote? Akasema nilikuwa na mashaka nilivyoona siku ile damu yako na ya mtoto wako haiendani. Hii inawezekana vipi? Nikaamua kwenda kufanya sample mwenyewe. Akasema bila kuniambia, huu ujue ni tofauti na sheria inavyosema. Umefanya bila ridhaa yangu. Akasema lakini nimefanya hivyo kuokoa wewe, ni mshikaji wangu. Huyu mtoto sio wa kwako, inabidi uangalie mapema na ujue mtoto ni wa nani na mke wako alifanya kitu gani ambacho kimefanya huyu mtoto asio wa kwako. Najua ni muda mrefu mpo kwenye ndoa, lakini hii ni imetokea. Evans akawa amechanganyikiwa baada ya kupewa haya majibu. Basi alikuwa ana njia zaidi ya kwenda kufikiria mwenyewe pembeni kwamba inawezekanaje? Hapana bwana. Vicky mimi nimemuona tokea akiwa tumboni kwa mama yake, tokea akiwa kwenye tumbo la mama yake, amezaliwa na muona. Unakuja kuniambia sio mwanangu? Nimemlea, namsomea story kila siku akiwa analala, afu unasema mimi sio babake? Haiwezekani kitu. Akawa amini kabisa kitu ambacho amekiona kwenye ile result ya DNA. Basi amekuja nyumbani mpaka anamwangalia yule binti yake kwamba wewe inawezekanaje sio mwanangu? Kwamba wewe ni mtoto wa nani? Hapana. Kwa hiyo mwanamke alinichiti. Yaani alikuwa na maswali kibao ambayo yote alikuwa ana majibu. Sasa leo amekuja kwa daktari, amempatia sample yake, anasema kwamba nataka nifanye DNA ya mimi na huyu binti yangu. Daktari akasema uko sure? Akasema ndio, niko sure kabisa. Naomba unifanyie DNA, kuna kitu nataka nijue. Daktari akasema sawa, kama umeamua, ngoja mimi nifanye. Akawa amefanya DNA na akaambiwa kwamba siku fulani uje kuchukua majibu. Basi mshikaji wetu leo amerudi nyumbani huku alikuwa na wenge kinoma. Sasa ameingia chumbani akawa amehisi kwamba May mke wake yuko na mwanaume mwingine. Basi unaambiwa akawa anataka kwenda kumkaba yule jamaa, akashtuka, kumbe ni ndoto bwana. Mimi nasema kwamba mume wangu vipi? Mbona uko hivyo? Akasema kwamba amna, ni ndoto tu. Mshikaji akaanza kupoteza imani kabisa na mke wake kwa sababu anajua kwamba amepima alafu yule mtoto sio wa kwake, yani DNA inaonyesha kwamba sio baba, baada ya kuletewa majibu na rafiki yake Henry. So alikuwa amepoteza imani kabisa na May kwa sasa hivi. Alikuwa hajamwambia chochote, lakini May akawa anahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, au kwa sababu anahisi alifanya makosa baada ya kumwaga yale maji na Vicky akaenda kujibamiza pale. So wakawa wote wapo kwenye maswali, umeona? Sasa leo anakula hapa, jamaa anamwangalia jicho baya kweli yule mtoto kwamba wewe sio mwanangu, au yani muda wote mimi nimepoteza muda kwako. Basi mama alikuwa hajui chochote na mtoto akamuuliza, baba, mbona hauna furaha vipi? Mama yake akasema kwamba usijali, eh? Babako ana bado na mawazo kuhusiana na kilichotokea, kwa hiyo usijali. Akanamwambia mume wake kwamba utakuwa sawa sawa, eh? Mtoto wetu yuko salama, atakuwa salama pia, na hata hicho ambacho unaona kama bado hajapona atapona tu, sawa. Kumbe mshikaji alikuwa anawaza mengine kwamba huyu mtoto sio wa kwangu. Umeona? Sasa leo amekuja rafiki yake na May ambaye anaitwa Anita, akaanza kumwambia Anita, yani tokea imetokea ile ajali ya Vicky simuelewi kabisa Evans. Amekuwa haongei na mimi, yeye hamna anachokifanya hapa ndani kama zamani. Amekuwa kama vile tuna ugomvi yani. Anita akamwambia kwamba usijali, unajua ile tukio lilikuwa kubwa, afu anahisi kama yeye ndo amesababisha haya mambo yote kwa mwanae. Je, mwanae angepata madhara makubwa? Kwa hiyo bado inamla kichwani. Usijali, atakuwa sawa tu. Anita akawa anampa moyo rafiki yake kwamba ni swala tu la mshtuko. Mshikaji alikuwa anawaza labda Vicky angeweza kupata kitu kikubwa zaidi, ingekuwa kitu gani? Kwa hiyo atakuwa tu sawa, hata kama hapo. Umeona? Sasa huko amekuja kuchukua majibu mshikaji, daktari amwambia kwamba oya, uko tayari unataka kuona majibu yako? Akasema mimi niko tayari daktari. Akawa amepatiwa majibu na inaonyesha kwamba mtoto sio wa kwake. Yaani bado mshikaji anapewa majibu yale yale, yani anapata majibu yale yale ambayo alileta Henry kwamba mtoto sio kwake. DNA inaonyesha kwamba sio baba. Mshikaji alikosa nguvu na mbio. Kanyanyuka hapo anataka kuondoka, mara kazimia. Daktari ikabidi amwaishe tena kwenye kumpatia huduma. Basi baadaye ameshtuka anamwambia kwamba nipe simu nimpigie mke wako. Jamaa anasema kwamba a, usimpigie mke wangu, mpigie rafiki yangu Henry, mwambie nipo hapa. Akasema Henry, familia yako inatakiwa ijue kwanza. Akasema usimpigie huyo mtu, mpigie Henry, mwambie nipo hapa. Basi daktari akafanya hivyo. Henry amekuja baadaye hapa anasema kwamba vipi? Akasema wewe ulichonionyesha ni sawa, ni sahihi kabisa. Sio mwanangu Vicky. Akasema kwamba hivi inawezekanaje? Mbona mimi alikuwa haonekani kama anaweza akanichiti mimi? Jamaa akasema kwamba ndo wanawake walivyo. Usijali mshikaji wangu, inabidi sasa uweze kufikiria na uje na maamuzi sahihi. Jamaa akasema haina shida. Huku May anahangaika sana kupiga simu kwa mume wake, mume wake hapokei simu, simu inaita tu. Umeona? So akawa amechanganyikiwa na akaanza kukumbuka yale yote ambayo alikuwa anayafanya na mume wake kwamba kwa nini imebadilika sasa hivi. Kama hii siku alikuwa anasikiliza zao muziki hapo, akawa anacheza, mtoto wao akawa ameshuka hapo. Anaambia kwamba nyie mmeniamsha, nilikuwa nimelala zangu nasikia muziki mkubwa. Babake akasema kwamba tusamee sana, basi tunazima, nenda kalale. Basi haya mambo yote alikuwa anayakumbuka May kwa sababu sasa hivi ni amekuwa mambo tofauti kidogo. Yale mapenzi yote ambayo alikuwa anaonyeshwa zamani Yamepungua ama yameondoka kabisa. So mtoto wake anakuja hapa anasema, "Mama, baba yuko wapi?" Akasema, "Najaribu kumpigia, atakuwa bado yupo kazini." Umeona, anamficha mwanae. Sasa amepiga simu kwa Anita ili aweze kuja kumshauri kidogo hapo. Umeona eh? Huku mshikaji wetu Henry anamwambia kwamba nenda nyumbani sasa. Jamaa anasema kwamba sio rahisi, lakini da, inabidi nimface yule mwanamke aniambie ukweli alifanya kitu gani na yule mtoto ni nani. Umeona eh? Mshikaji wetu akaondoka kwa jazba kinoma hapo. Sasa huko upande wa pili Anita amekuja, anaambiwa kwamba ni siku moja sasa hivi imepita, hajaja nyumbani Evans, sijui yuko wapi, apokee simu zangu. Anita akasema kwamba mtulia, calm down. Hauwezi kujua amepata kitu gani, kwa hiyo tulia. Sasa wakati anaendelea kubishana, ghafla mlango umefunguliwa kwa hasira kinoma. Akasema "Eh, huyo hapo bora." Evans anakuja anasema kwamba wewe njoo hapa, kamkwida unaambiwa shingo, kampeleka ukutani. Wewe mwanamke unataka unichezee, niambie yule mtoto ni nani? Miaka yote, miaka 10 unadanganya, yule mtoto sio wa kwangu kweli? Eh? Kwa ulikuwa unanicheat, si ndio? Wewe ni mpumbavu eh? Basi Anita akawa anawazuia hapo. Wewe msifanye hivyo, utamuumiza bwana, eh? Evans akasema kwamba niambie ukweli sasa hivi, yule ni nani? Akasema unaongea nini? Akapewa basi hiyo bahasha hapo ambayo ina majibu ya DNA. Anaangalia May, anakuta inaonyesha kwamba mtoto Vicky sio wa Evans, yani haendani na Evans. Jamaa akasema kwamba niambie ukweli siku ya leo. Anita mwenyewe anaangalia anakuta results haiendani kabisa na inaonyesha kwamba yule mtoto sio wa Evans. Akasema yani kwamba miaka 10 yote nimekaa na wewe mwanamke wangu, nimekuoa, nikasema wewe ni mwanamke ambaye unajitambua. Kweli unanicheat mimi? Unanizunguka? Afu unanidanganya mtoto ni wa kwangu miaka yote hiyo. He, May akasema sikiliza, sijawahi kukucheat mimi tokea kwanza sijawahi kutana na mwanaume yoyote tofauti na wewe. Unajua hivyo ulinikuta mimi nikiwa bikira. Jamaa akasema sasa hii ni nini? Huu ni upumbavu gani hapa? Basi mwenyewe May akawa amechanganyikiwa kwamba mbona hajawahi kukutana na mwanaume yoyote? Kwa nini? Na huyu jamaa alimkuta na bikira yake na akamuoa. Sasa haya mambo yote yanawezekana vipi? Yani kwamba huyu mtoto ni wa nani? Basi mshikaji wetu akasema sikiliza, nakupa masaa kadhaa uweze kunipa majibu ya uhakika. Kama huna majibu uondoke kwenye nyumba hapa sasa hivi. Basi mshikaji wetu akawa anaonyesha na hasira kinoma, na bahati mbaya Vicky akawa amesikia. Akawa ameshuka hapo. Kwani Evans sio babangu? Mamake akamwambia hapana, ni babako, hebu njoo mwanangu. Akawa amemkumbatia. Akasema kwamba huyu ni babako. Akasema sasa kwa nini anaongea maneno makali hivi? Ndio maana amekuwa hanipendi sasa hivi. Akasema kila kitu kitakuwa sawa mwanangu, sawa? Tulia, usio na unajisikia vibaya. Basi May akawa amechanganyikiwa atafanya kitu gani sasa baada ya huyu mshikaji wetu kuweza kuchukia kama hivi. Basi Evans amekaa zake huko na mawazo kinoma. May akawa amekuja kujijaribisha hapa kuweza kumshawishi mshikaji aweze kumuelewa. Akamwambia sikiliza mume wangu, unajua wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana. Ukweli wa Mungu sijawahi kucheat hata siku moja. Sijawahi kulala na mwanaume yoyote tokea nimeanza kuwa na wewe. Sasa sijajua unaniambieje hii mimba ilikuwa sio ya kwako na huyu mtoto sio ya kwako. Hapana. Itakuwa ni majibu tu yamechanganywa huko, lakini mimi nakuhakikishia kwamba sijawahi kukutana na mwanaume yoyote tofauti na wewe. Jamaa akasema kwamba sitaki kuelewa. Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba majibu ya maabara ni ya uongo? Hapana. Kama unataka kuondoka mimi naondoka mwenyewe. Basi unaambia mshikaji akaenda kuchukua mabegi yake. Anataka kuondoka akakutana na Kaviki hapo. Baba, unaenda wapi? Usiende sehemu. Muone? Mshikaji akaangalia akaona wewe, niache naye hapa. Akasema baba, kwa nini unataka uniache? Mimi ni mwanao. Jamaa akaona wewe mniache mimi. Akawa amempush hapo. Akaondoka zake. Basi wakawa wanalia tu hapa, mama pamoja na mwanae. Anasema nimekosea nini Mungu? Kwa nini umeniletea haya mambo kwenye familia yangu mimi? Sasa mshikaji amekuja kukutana na Henry huku. Henry anasema kwamba huyu mwanamke anastahili ulichofanya kwa sababu mtoto sio wa kwako. Ina maana alikuwa anakudanganya kwa miaka 10. Sasa hivi unajisikia vibaya kwa nini? Umefanya kitu sahihi. Jamaa akasema hivi, unajua kwamba Andrew yule ni mwanamke ambaye nimemuoa kwa miaka 10 nipo naye. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukahisi napokea tu kwa haraka kama unavyofikiria wewe. Akasema kwa hiyo unataka kuwa baba ambaye sio wa mtoto, si ndio? Yule mtoto ipo siku atagundua kwamba ana baba yake na atakukataa wewe bila hata kuangalia usoni. Jamaa akasema kwamba niache kwanza. Niache kwanza nifanye maamuzi yangu sahihi. Basi Henry tunakuja kumwona anamlazimisha sana mshikaji kwamba yule mtoto ipo siku ataondoka, atamjua baba yake na atambwaga, hatojali yote aliyomfanyia. Huku May amekuja hospitali amemkwida Dr. Ben. Wewe umefanya kitu gani sasa? Haya majibu umeyafanya nini? Ah, ni mchezo unanichezea, si ndio? Unataka uniharibie familia yangu? Ni nini hichi? Umefanya kitu gani hiki? Ben anasema kwamba sio mimi, ni kazi ya maabara, sio majibu kutokea kwenye kichwa changu. Akasema kwa nini umefanya haya majibu? Unataka uniharibia ndoa yangu, si ndio? Mimi sijawahi kukutana na mwanaume yoyote mwingine tofauti. Unajua kusema yule binti sio Evans. I say nitakuja kukuhakikishia kwamba hii ulichokifanya ni sio sahihi kabisa. Na wewe ni mwongo, umeona? Basi akawa amechukia kinoma, akawa ameondoka zake. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea sasa hivi ni humu ndani unakwepana. Yaani Evans hataki kuwaona hawa watu wawili, namaanisha mwanae na May ambaye ni mke wake. Leo nakuja kumwangalia hapa Vicky kwamba Huyu inawezekanaje sio mwanangu jamani, eh? Kaviki kameamka, baba akaangalia pembeni kwanza, mshikaji babako nani? Akasema kwamba naomba uondoke hapa, uende kulala chumbani. Akasema lakini baba, nimeona yale majibu ambayo anasema eti mimi sio mwanao. Mimi najua wewe ni baba yangu na yale ni makaratasi tu. Jamaa akasema wewe bado mtoto, huwezi elewa kinachoendelea. Kwa hiyo nenda kalale tu sasa hivi. Akasema ninachokijua mimi, wewe ni baba yangu. Jamaa akaona okay, sawa, ngoja mimi niondoke mimi, wewe endelea kuongea mwenyewe hapa. Kakasema wewe ni baba yangu, haiwezekani. Yaani hata mimi sitaki kusikia chochote, wewe ni baba yangu. Mshikaji akaondoka zake. Basi amekuja huku chumbani, akapata wenge, akamkuta eti Vicky, I mean May amelala na mwanaume mwingine na mshikaji alikuwa amekunywa zake pombe hapo. Basi akasema ah, hicho ndio unachokifanya kwenye nyumba yangu, si ndio? Kumbe ni wenge. Akujua kwamba Vicky, I mean May alikuwa peke yake. Unaambiwa akawa kama anagombana yule mwanaume ambaye amemuona pale, akamchoma na chupa May. Umeona? Sasa May anashangaa, mbona jamaa amemchoma na chupa na yuko mwenyewe hapa, anasema kuna mwanaume, mwanaume gani? Akasema Evans, umenichoma. Umenichoma. Evans ndo akili inarudi sasa. He? Mbona mwanaume hayupo? Anasema alikuwepo hapa, nimemuona hapa. Yuko wapi? Basi muda huo ikabidi May achukue simu yake aweze kupata msaada, akampigia rafiki yake Anita. Anita, njoo nyumbani. Evans amenichoma na chupa, njoo niwaishe hospitali haraka. Basi mshikaji wetu alikuwa na wenge kinoma, yani akili yake imeanza kumruka kwa kweli. Basi wapo hospitali huku Anita pamoja na May. Anita anamwambia kwamba inabidi sasa uondoke kwenye ile nyumba, mambo yaishakuwa magumu. Yaani kama ameweza kuchoma hapa hii na chupa, ina maana alikuwa na uwezo wa kuua. Yasitokee mengine mengi zaidi. Akasema lakini sasa naenda wapi? Yule ni mume wangu na mimi na uhakika sijawahi kumcheat. Sasa kwa nini ananifanyia hivi lakini? Atakuja kumdhuru na mwanangu siku moja. Basi Anita anamwambia kwamba inabidi tukubaliane na haya matokeo na inabidi ukae mbali sasa kwa sababu imeshafikia hatua mbaya sasa. Huku mshikaji wetu amekaa, katokea katoto kake Kaviki kamemfuata chumbani. Baba, nataka kucheza na wewe. Jamaa akasema hebu ondoka, nenda chumbani kwako. Akasema mimi nataka kucheza na wewe. Jamaa akakafukuza kwa hasira. Hebu ondoka bwana. Kakaogopa, kakaondoka zake. Basi mshikaji alikuwa anashindwa kabisa kujizuia kwa sababu ana mawazo mengi sana kwamba kwa miaka 10 yule mwanamke amekuja kumchiti kweli? Hmm? Alikuwa anampatia mapenzi yote. Sasa baadaye anataka kutoka kumfuata Vicky, anamkuta Vicky amekaa zake pale chini. Anatia huruma kinoma. Jamaa akataka kukaa pia kumbembeleza mwanae. Vicky akawa amesema staki, kakaamka kakaondoka zake. Basi ametulia zake leo hapa amepata maamuzi ambayo anaona yeye kwake ni sahihi. Wakati huo Anita anamrejesha May nyumbani baada ya kutoka hospitali. Jamaa ameshika zake bahasha hapo na peni. Basi Anita amekuja akasema, "Yaani Evans, sijategemea kama ungefanya hichi kitu. Kweli, wewe unajua beta kuliko hiki." Jamaa wetu akasema kwamba mshikeni barua hii. Ameshika, anafunua. Anita anakuta kwamba ni divorce paper. Yaani anataka kumtalaka May. May anaangalia vizuri anakuta ni divorce. Ah! Jamaa akasema ya, sainini hii hapa tumalizane mimi na nyie kwa sababu sio damu zangu nyie. Umeona? Akasema Evans, unafanya hivi kweli? Uko serious? Bila hata kufanya uchunguzi wa uhakika unataka kunitalaka mimi? Jamaa akasema bwana, shika peni hii hapa, maliza mambo. Akasema sawa, haina shida. Anita akamwambia kwamba unataka kufanya hivi kweli? Akasema haina shida, lakini nakwambia kitu kimoja. Ipo siku utakuja kuujua ukweli na utanikosa hata mimi pia. Acha ni saini. Basi akawa amechukua peni akasaini talaka ile pale na akamtupia mabahasha yake. Akamwambia ipo siku utakuja kunitafuta wewe na utasaka huruma yangu, lakini utakosa kwa sababu unachonifanyia siku ya leo sio haki kabisa. Jamaa yetu akaona haina shida, wewe ondoka zako bwana. Sasa baadaye wamefunga zao mabegi hapo na wakawa wanaondoka. Kaviki kanamwangalia, kanamwambia kwamba kwa mimi naondoka baba, unanifukuza? Jamaa hakutaka hata kumwangalia usoni, unaambiwa. Basi wakawa wameondoka zao na Anita akawa amewapeleka nyumbani ambapo anakaa yeye. Akawaambia kwamba hiki ni chumba changu cha wageni na hisi kitakuwa kikubwa kwa ajili yenu. Sijajua. Na mjisikie mpo nyumbani kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Mimi akasema kwamba nakushukuru, najua hiki ni kikubwa umenifanyia, unajua na nashukuru kwa kuweza kumpokea mwanangu pia. Akasema wewe ni familia, wewe ni rafiki yangu na tumaini hata mimi ningepata kitu kama hiki ungenisaidia. Basi ka Vicky kakasema nashukuru sana uncle, I mean Auntie Anita. Basi akasema hamna shida. Akasema lakini siamini kama Evans amenifanyia hivi. Yeye ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Akasema kwamba imetokea ndo maisha na inabidi tukubaliane na kitu ambacho amekiamua yeye. Akasema sawa, haina shida. Basi huku upande wa pili Vicky anamuuliza mama yake kwamba kweli Evans sio babangu? May akamwambia hapana, yule ni babako. Na sijajua kwa nini kimetokea kitu gani sasa hivi, lakini najua ukweli utakuja kujulikana tu mwanangu. Sawa, usio na huzuni kabisa. Basi huku jamaa yetu leo ametulia, amekuja rafiki yake Henry na anamkuta mshikaji anakunywa kinoma hapo. Akaambiwa mshikaji, vipi? Umefikia hii hatua? Hmm?
Akasema huwezi kuniamini, yani siwezi kuamini umeondoka. Umeondoka kweli. Yani siamini kama kwa miaka 10 yote nilikuwa napoteza muda tu. Akasema sikiliza mwanangu, haya mambo yote Mungu ameyaleta hapa ili uweze kujua ukweli mapema. Muone. Na alichokifanya ni sahihi kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni mpumbavu, ni mshenzi. Jamaa akasema usimuongeleshe mwanamke wangu kama hivyo. Yule ni mke wangu unajua. Hata kama amenikosea lakini huwezi kumtukana kama hivyo. Andrew akasema sasa unataka niseme kitu gani? Amekosea, lazima niwe na hasira pia, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni kama ndugu yangu tayari. Basi mshikaji akasema lakini sawa, usimuongeleshe mwanamke wangu kama hivyo. Akawa amepata hasira ameondoka. Muone sasa huku upande wa pili May anasema kwamba haiwezekani, anataka kufanya DNA kwa mara nyingine tena. Anita anamwambia kwamba utafanyaje DNA na mtu mwenyewe hataki kabisa sasa hivi kuona, na inabidi upate sample kwa ajili ya kufanya hizo DNA. Akasema hapana, nilivyoondoka nilichukua sample hizi hapa na hizi zitanisaidia mimi kufanya DNA ya uhakika. Basi wakawa wamepanga kufanya DNA nyingine. Huku upande wa pili jamaa yetu amelala zake na mawazo kinoma. Akaanza kukumbuka yote ambayo alikuwa anayafanya yeye pamoja na mke wake hapo nyumbani. Furaha moment zote yeye pamoja na mwanae anaona zimepotea sasa hivi, hazipo tena. Basi fresh akawa amekubaliana na kitu ambacho amekifanya. Amekuja leo Henry anamkuta mshikaji hajaoga, unaambiwa toka ile siku ambayo amemwacha hapa, na anakunywa kinoma hapo, anaangalia picha tu za mke wake na mtoto. Basi Andrew amekuja akasema, mzee, hujaoga, unaonekana una siku kama kadhaa hujaoga, unanuka kinoma na unakunywa kunywa mapombe. Kwa nini? Tulia basi. Kama hichi ni kitu ambacho kimekufanya uwe hivi, sasa ni bora usingefanya maamuzi ambayo umeyafanya. Kwa nini umefanya hivi sasa? Jamaa akasema niache kwanza nikalale, nina hasira hapa kinoma. Hebu ondoka kwangu kwanza. Akawa anamfukuza nani? Rafiki yake Henry. Henry akawa ameondoka zake. Basi mshikaji wetu akawa anaangalia tu picha ya mwanae pale. Yaani hajakubali lakini ndio hivyo. Amefanya maamuzi ya haraka ya hasira tu. Basi huku upande wa pili ameenda kupima kwenye hospitali nyingine May, anaambiwa kwamba inaonyesha mtoto ni wa kwako lakini sio mtoto wa Evans. Akasema unamaanisha nini daktari? Yule ni mume wangu na sijawahi kukutana na mwanaume mwingine. Akasema lakini DNA test inaonyesha kwamba sio baba yake. Kwa hiyo sijui hata niseme kitu gani. Anita akasema nipe haya majibu. Akasema Anita, inawezekanaje? Unanijua mimi siwezi nikacheat. Sijawahi kucheat. Hii ni kitu ambayo mbona hizo hospitali zinanichanganya? Au haya majibu ni ya uongo yote? Akawa amepata hasira amekimbia. Sasa kati anakimbia huku akagongwa na gari bahati mbaya. Huku mshikaji wetu pia anashtuka. Alikuwa ametoka kwenye usingizi. Ni kama kuna hisia ambayo aliipata. Muone sasa alivyogongwa na gari, yule mwenye gari akaamua kukimbia zake. Ikabidi Anita aweze kumwaisha hospitali nyingine. May, I mean ile hospitali ambayo umetoka pale ndani. Basi kumbe bahati nzuri kuna mshikaji huyu ambaye alikuwa ameshawahi alisomaga na May. Umeona sasa yeye alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo hospitali hapa. Na wakati amemuona May akamwambia Anita kwamba anamjua huyu mwanamke. Anita akasema umemjuaje? Akasema kwamba nimesoma naye ni muda mrefu sana, ila mimi niliondoka nikaenda nchi za nje kwa ajili ya kupata masomo yangu ya utabibu. Akasema kwamba kitu gani kinaendelea mpaka amepata haya matatizo yote. Basi Anita akamweleza mambo yote kwamba amepewa divorce na mume wake kwa sababu amegundulika kwamba mtoto aliyekuwa naye sio wa mume wake. Jamaa akasema kwamba namjua vizuri sana May, hawezi kucheat kabisa. Hawezi, hana hiyo tabia. Akasema ndo hivyo, lakini DNA inaonyesha kwamba sio baba wa yule binti, ndio maana amefanya haya maamuzi. Jamaa akasema inabidi tufanye kitu kinaitwa DNA family tree ili iweze kuthibitisha ukweli wote. Akasema hiyo ndo nini? Akasema hii ni njia nyingine ya DNA ambayo inaenda deep zaidi ili kuweza kuangalia jini za yule jamaa yetu ambaye ni mume wa May, kama kuna part za sample zimeweza kumiss kwenye mwili wake, ama tujaribu sample nyingi sana ambazo zitapatikana kwenye mwili wake, kwa sababu sometimes hizi DNA za kawaida zinakataaga kwa watu wengine. Akasema kwamba mimi sijakuelewa bado. Mimi nadhani DNA ndo kila kitu. Sasa unaniambiaje inahitajika kufanyika DNA deep? Ghafla anashtuka May. Akawa amemwangalia amemkuta huyu jamaa ambaye anamjua anaitwa Michael. Akasema wewe ni wewe? Akasema ndio. Nimerejea kutokea nchini na imetokea umeletwa kwenye hiyo hospitali ambayo mimi nafanya kazi. Umeona? Basi wakawa wameenda kudiscuss zaidi nyumbani kwamba inabidi tufanye hii kitu inaitwa family tree. Hii ni DNA ambayo inaenda deep zaidi kuangalia sample za mtu. Sometimes kwenye mwili wa mtu kunakuwa na sample ambazo zipo mbali kidogo. Kwa hiyo huwezi kufanya DNA ya kawaida zikakubali. Akasema mimi niko sure sijawahi kumcheat mume wangu, na kama inawezekana kufanya hivi tuweze kufanya. Jamaa akasema lakini inahitajika sample nyingine, sio tena ya damu ama sio ya kitu kingine. Sasa hivi tutumie kitu kama nywele, sijui utapata wapi nywele yake. Akawa amesikia Vicky huku, akasema kwamba mimi naweza kupata nywele ya baba. Mama yake akasema wewe unaingiliaje haya mambo? Mimi sitaki kabisa nikuingize kwenye haya mambo. Kama aliweza kunichoma mimi na chupa, wewe anaweza kukudhuru pia.
Sitaki mwanangu ujihusishe na haya mambo kabisa. Kakasema kwamba mimi na idea, naweza nikafanya hivi nikaleta hizo nywele. Basi kweli bwana, leo jamaa yetu ametulia zake nyumbani, anasikia hodi. Ameenda kufungua, anaona kwenye kamera pale ni Vicky, akamfungulia. Kakasema kwamba samani baba, nimekuja kuchukua kitabu changu kama utaniruhusu. Najua hutaki kuniona, unaweza kufunga macho, ni dakika 2 tunachukua kitabu naondoka. Jamaa akawa amekaruhusu, ameenda kuchukua hiyo kitabu ambayo kamesema kameenda kufuata. Basi kumbe kalienda kwenye chanuo, ni brush ili la Evans ambalo anachaniaga nywele. Basi kakachukua zile sample za nywele kakaweka kwenye kimfuko chake hicho hapo, kakachukua kitabu kakaa kamejifanya kamemaliza kazi zake kameondoka. Aya baba, mimi naondoka zangu, nimeshapata hichi kitabu. Hichi kitabu nilinunuliwa kwa ananisomea story ndio nilikuwa nalala. Sasa hivi nilikuwa nakosa usingizi. Ila natumaini baada ya kuchukua hichi kitabu ndaanza kupata usingizi. Kakaka anataka kumshika, jamaa akakataa. Kakasema sawa, baki salama, kakaondoka zake. Basi wakawa wamepata sample, na baada ya Vicky kuondoka jamaa akaanza kukumbuka moment ambazo alikuwa anafanya pia na huyu binti yake, lakini ndio hivyo tena, hajataka kabisa kuweza kumwangalia mara mbili usoni. Huku upande wa pili jamaa ameleta leo majibu baada ya kufanya ile DNA na inafahamika kwamba Vicky ni mtoto wa Evans. He? Akasema inawezekanaje? Akasema ndio. Results hii hapa ni ajabu kidogo, lakini ndio hivyo niliwaambia natakiwa tufanye deep zaidi. Unajua sometimes hii inaonekana kuna baadhi ya watu, kwa mfano kama huyu inaonekana alikuwa anatakiwa kuwa mapacha, umeona? Yaani mbegu za babake ziliongozana, walitakiwa kuwa mapacha, lakini bahati mbaya au nzuri ni kwamba ilipatikana mbegu moja ambayo iliweza kuingia kwa mama yake, umeona? Na ile nyingine ikawa imeambatana na nyenzie, lakini hazikuweza kufanyaje kuform mtoto ambaye wangezaliwa watu wawili. Kwa hiyo ikakaa kwenye mwili wa mtu mmoja. Kwa hiyo ana gene mbili tofauti, umeona? Kwa hiyo ukifanya DNA kama utafanya kwenye pati ya kitu kimoja, inawezekana kabisa isionekane kwamba ina match na mtoto ama ndugu yake mwingine. Lazima ufanye sample nyingi kutokea kwenye mwili. Yaani utumie damu, ikikataa utumie nywele, ikikataa utumie sperms, yani mbegu za kiume, ili uweze kufahamu au kupata majibu. Hiyo jini yake yeye kama baba huyu mtoto ilikaa sehemu gani. Akasema yani kitu ujue imenishangaza sana. Nitaka nishangae May anawezaje kuchiti. May akasema hatimaye naweza nikapumua sasa. Yaani nilikuwa nashangaa nawezaje kumchiti mimi mume wangu, na kila mmoja alikuwa ananiona mimi ni mpumbavu. Sasa at least sasa hivi kila mmoja ataniamini. Inabidi tumwambie ukweli sasa Evans. Basi wakawa wamepanga hii siku wameenda kumfuata Evans. Evans baada ya kuwaona si akataka kuzimia bwana. Basi wakawa wamempatia huduma ya kwanza na wakamkalisha, wakamuelewesha hicho kitu ambacho kilifanyika hapo. Jamaa akasema hivi, wewe umetokea wapi? May, kwa umeamua kwenda kunichukulia mtu ambaye simjui, stranger huko. Alafu anakuja kunieleza vitu ambavyo havi make sense. Hichi ni kitu ambacho nani anafanyaga hichi kitu? Eh? Jamaa akasema kwamba ndio hivyo. Hii inaitwa family tree. Kwa hiyo wewe jini zako zilikaa mbali kidogo. Kwa hiyo ilihitajika research kubwa ili kufahamika kwamba sample yako na Vicky inapatikana sehemu gani. Basi jamaa yetu akawa amekataa kabisa, akasema huu ni upumbavu, naomba muondoke kwenye nyumba yangu. Sitaki kabisa. Mbona May unajilazimisha sana kuniaminisha huyu mtoto ni wa kwangu? May akasema sikiliza, nimeshachoka sasa. Kwa upande wangu mimi nipo huru kwa sababu najua sijawahi kumchiti mume wangu. Sasa hii inabaki kwako. Kama utaamua, chukua sample yako, chukua na sample ya mwanangu, alafu uende kwenye hospitali yoyote kwa muda wote ambao unataka wewe, ukafanye vipimo. Na ukibahatisha kuona kwamba mtoto ni wa kwako, basi utakuwa umejiridhisha mwenyewe. Na nikuulize kitu, ukikuta huyo mtoto ni wa kwako utafanya kitu gani? Jamaa akasema kwamba nitawapokea wewe pamoja na mwanangu. Mimi akasema hapana, haiwezekani. Huwezi tena kunipata mimi pamoja na Vicky kwa sababu ulitukataa tayari. Kwa hiyo kajiridhishe kwamba huyu mtoto ni wa kwako tu. Umeona? Basi wakawa wamemaliza hapo na wakawa wameondoka zao. Amekuja leo Henry kwa Evans na anamwambia kwamba walichokiongea ni sahihi, kuna hiyo kitu lakini waga haifanyiki sana. Family tree DNA. Kama unataka ujiridhishe na uwe na amani ya moyo wako, kwa sababu sasa hivi unaanza kulose tu, unaanza kuchanganyikiwa. Nenda kufanya hiyo kitu afu ujue ukweli kwamba huyu mtoto ni wa kwako au sio wa kwako. Itakuweka uwe huru. Basi kweli bwana, jamaa kama ameenda kufanya hiyo testi na leo wamekuja ku review hapo pamoja, yani wameitana wote. Jamaa anataka kufungua hapo kwa ajili ya kuangalia majibu. Basi amefungua, anasoma, anakuta bwana Vicky ni mtoto wake. Akasema, "He?" Andrew ameichukua akaisoma pale. Akasema kwamba jamani, ni mtoto wake, Vicky ni mtoto wake. Basi unaambiwa alivyosikia hivyo May hakutaka kuongea chochote, akaondoka zake. Na Anita akasema kwamba aya, umejiridhisha. Ulikuwa unasema rafiki yangu mimi amekuchiti. Aya, furahia basi majibu yako, akaondoka zake. Basi pia Michael akaamua kuondoka kwa sababu aliweza kusaidia hii familia na akaona basi majibu yamepatikana, ngoja mimi nichimbe zangu bana.
Basi huko upande wa pili jamaa wetu akawa amechanganyikiwa. Mama yangu, baada ya yote niliyowafanyia hawa watu, kweli majibu ndio yanakuja hivi? Ndafanya kitu gani? Akawa amezidi kuchanganyikiwa pia. Basi wamerudi nyumbani huku Kaviki kanasema kwamba mama, majibu yameendaje? Mmefanikiwa? Mama akasema ndio, ni baba yako. Basi Viki akawa amefurahi kinoma. Basi leo ametulia zake, mimi na Anita huku amekuja Evans hapo anataka kuongea na May. May ameshuka anamwangalia ni Evans. Akamwangalia Evans akasema naomba tuongee. May akapanda zake juu. Basi Anita akamwita May hapo akamwambia kwamba unajua nini rafiki yangu? Mimi ni rafiki yako sawa, nakushauri mambo mengi. Lakini siwezi nikakushauri kwamba uweze kumpotezea baba wa mtoto wako ambaye alikuwa mume wako. Kwa sababu sitaki uwe single mother. Naomba uweze kumsikiliza tu Evans kwa sababu alikuwa ana wasiwasi labda kwamba ulikuwa umemcheat na vitu kama hivyo. Lakini msikilize. Muone. Lakini May akasema kwamba haiwezekani, siwezi nikafanya hicho kitu. Sasa leo wakati May anampeleka Vicky shuleni, akawa ametokea zake hapo Evans. Akasema kwamba samahani, samahani, May, naomba tuongee. Naomba unisamee, nisamee sana, nilikosea. May akasema Vicky, twende twende, wai darasani. Akamuita mwanae akasema Vicky, naomba unisamee mwanangu. Kaviki akasema hapana, niache. Ulishasema mimi sio mwanao, sasa kwa nini unanifuata huku? Fanya maisha yako sasa hivi. Mimi nimelizika na mamangu na mama amesema kwamba nisio na mazoea na wewe. Basi jamaa akawa amejisikia vibaya sana baada ya kusikia May alimwambia mtoto hivyo. Basi akawa amewasha zake gari na akawa ameondoka zake baada ya watu kuondoka. Basi kwenye gari akawa na mawazo kinoma. Hii ni kitu ambacho ilimfanya asiwe na concentrate mbele. Basi hakuona mbele kwamba ameenda kuvamia nguzo ya nyumba ya mtu. Akawa amepiga kwenye nguzo hapo. Akapoteza kumbukumbu. Basi baadaye May amerejea nyumbani, anapokea simu kwamba Evans amepata ajali. Amewahi hospitali kuu, kwenye ile hospitali ambayo Dr. Ben anafanya kazi. Akasema mama, ni makosa yangu, nilimjibu vibaya baba, ndio maana amepata ajali. Akasema hapana mwanangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Daktari ametokea hapo. Dokta, kitu gani kinaendelea? Anaendeleaje? Daktari akasema usijali, ni kitu kidogo tu, maumivu ya kawaida amepata, lakini hajadhurika sehemu yoyote. Akasema ah, shukuru Mungu. Tunaweza kumuona? Akasema ya, nenda kamuone. Basi amekuja kumuona huku jamaa yetu anasema nisamee May, nisamee mke wangu. May akasema usijali. Hata nilikuwa najifanya nakaa mbali na wewe, nilikuwa bado nakuwaza, nilishindwa kabisa kuweza kutoa kwenye akili yangu. Nakupenda, nitakupenda siku zote kwenye maisha yangu. Jamaa akasema kwamba niliwakosea sana. Naona mpaka Mungu alikuwa anataka kuniadhibu labda. Mtoto wake Vicky akasema kwamba baba, pona basi haraka, mimi nataka kucheza na wewe. Basi mshikaji akawa amemkumbatia mwanae na wakamwambia kwamba wamemsamehe na maisha mengine yaendelee. Umeona? So jamaa kama amefurahi sana baada ya kuona familia yake imemsamehe na by the way walirejea kuishi pamoja. So movie yetu kama imeishia hapa. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. By the way, mimi ni Lil CK and nitashukuru kinoma kama utaacha comment yako hapo chini, lakini pia utasubscribe kwenye channel hii hapa. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.